Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mji wa Kiev washambuliwa kwa drone. Idadi ya watu waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi ya kutokea angani usiku wa kuamkia Jumatatu imeongezeka kufikia 23 katika mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko amesema mji huo mkuu wa Ukraine umekabiliwa na shinikizo la mashambulizi ya drone usiku wa kuamkia Jumanne. Watu walioshuhudia wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wamesikia mfululizo wa milipuko katika kile kilichosikika kama mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa kazini. Mji wa Kiev, eneo la viunga vyake na eneo kubwa la himaya ya Ukraine yamekuwa chini ya tahadhari ya kushambuliwa kutokea angani. Ving'ora vya kuwatahadharisha watu kuhusu mashambulizi ya kutokea angani vilianza kusikika tangu saa 1 usiku hapo Jumatatu. Vile vile mawaziri wa ulinzi kutoka Ujerumani, Ufaransa, Poland, Italia na Uingereza wanakutana mjini Berlin kujadili hatua za kuimarisha usalama na ulinzi barani Ulaya. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema Ujerumani na nchi nyingine wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wanapanga kuimarisha utengenezaji wa silaha ndani ya Ukraine kujibu hatua za Urusi katika vita vinavyoendelea. Pistorius aidha amesema utengenezaji na manunuzi ya droni zinazoendeshwa kutumia akili mnemba ni jambo la kipaumbele, pamoja na ushirikiano mzuri zaidi kusaidia utengenezaji wa silaha. Waziri huyo wa ulinzi wa Ujerumani amesema Ukraine lazima iweze kuchukua hatua katika nafasi imara ya kuwa na nguvu, akisema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umechukua mwelekeo wa kimataifa, akirejelea wanajeshi wanaokadiriwa kufikia 10,000 kutoka Korea Kaskazini ambao Rais wa Urusi Vladimir Putin amewaleta nchini mwake kuwapa mafunzo ili wakipigana nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov ameunganishwa kwenye mkutano wa Berlin kwa muda wa nusu saa. Waziri Pistorius amesema hatua ya Urusi kuishambulia Ukraine kutumia kombora jipya la masafa ya kati ambalo lina athari za kiusalama kwa baraza zima la Ulaya imekuwa na dhima muhimu wakati wa mazungumzo ya mjini Berlin. Pistorius pia amesema hatua za Urusi nchini Ukraine zinawaathiri watu nchini Ujerumani na nchi nyingine wanachama wa jumuiya ya NATO, na bila kujali ikiwa asilimia 2.2 na bila kujali asilimia 2 hadi 2.5 au 3 ya pato jumla la kitaifa litatumiwa kwa ajili ya ulinzi siku za mbele. Lengo la nchi wanachama wa NATO ni kuziba mapengo ya mapungufu ya uwezo wa kiulinzi ili kuhakikisha uthabiti katika kuepusha mashambulizi. Vile vile waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu amesema Ufaransa itapeleka mfumo wa ulinzi wa anga wa Mistral dhidi ya makombora masafa mafupi nchini Ukraine katika wiki zijazo. Amesema wanahitaji kutafakari upya mwelekeo kuhusu usalama na ulinzi katika kipindi cha miaka 10 hadi 15 ijayo, na kiwango cha matumizi ya asilimia 2 lazima kifikiwe, lakini pia ni muhimu kutumia fedha vizuri. Waziri wa ulinzi wa Poland Władysław Kosiniak kwa upande wake amesema nchi yake itatumia asilimia 4.2 ya pato jumla la kitaifa kwa ajili ya ulinzi mwaka huu na kwamba kiwango hiki kitaongezwa hadi asilimia 4.7 mwaka ujao. Waziri Władysław pia amesema leo tunakabiliwa na kitisho kikubwa kabisa tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Leo tungali tuna muda, hivi punde muda utatutupa mkono. Mawaziri hao wa ulinzi pia walikutana chini ya kiwingu cha kurejea madarakani rais wa Marekani na mkosoaji mkubwa wa jumuiya ya NATO Donald Trump. Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa Januari 20 mwakani ameitaka Ulaya iwekeze fedha zaidi katika usalama wake na anatarajiwa kupunguza msaada wa kijeshi kwa ajili ya Ukraine. Kufuatia ridhaa ya hivi karibuni ya Marekani na Uingereza, Ukraine imeanza kutumia makombora yaliyotengenezwa nchini Marekani chapa ATACMS na makombora ya Uingereza Storm Shadow kuyalenga maeneo ya kijeshi nchini Urusi. Rais Putin alijibu kwa kuagiza shambulizi la kombora katika mji wa Ukraine wa Dnipro ambao una idadi jumla ya wakazi zaidi ya milioni 1 kwa kutumia kombora jipya la masafa ya kati Alhamisi asubuhi wiki iliyopita. Alilipongeza jaribio la kombora hilo chapa Oreshnik na alisema litatengenezwa kwa wingi. Urusi inasema kombora hilo linasafiri kwa kasi kubwa sana kiasi cha kuifanya kuwa vigumu kwa mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora kulitungua. Wataalamu wanasema kombora hilo huenda kiufundi pia likawekewa kichwa cha nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mwanadiplomasia wa taifa la Urusi na waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Sergei Lavrov, vile vile vikosi vya Urusi vimenasa kundi la wapiganaji la Ukraine karibu na Svatovo katika jamhuri ya watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko amesema Jumanne. Anasema vikosi vyetu vimefanikiwa kusonga mbele, viliiweka barabara ya Borovaya Svatovo chini ya udhibiti wao wa kimwili, kuboresha nafasi zao karibu na Raigorodka na kupata mafanikio mengine ya kiutendaji, na hivyo kunyima vikosi vya kijeshi vya Kiukraine uwezekano wa kutoa vifaa, risasi na kujaza hasara karibu. Makazi na dia kamandi yetu ya kijeshi imeunda mfuko wa uharibifu kwa kikundi kizima cha wapiganaji wa Ukraine katika eneo hilo ambalo imesababisha kuongezeka kwa hasara katika vita vya adui, mtaalamu huyo wa kijeshi alisema. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 450 na tanki katika eneo la uwajibikaji kwenye kituo cha mapigano, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na hiyo ilikuwa ni katika maeneo ya makazi ya Grodovka, Dachenskoe, Mirolyubovka, Dimitrov na Pravdovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mashambulizi 9 ya vikundi vya shambulio vya 100 na 117 ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, kikosi cha 35 cha wanamaji na kikosi cha mashambulizi ya Lut cha polisi wa kitaifa wa Ukraine vilifukuzwa, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwa mwanadiplomasia na waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi, si mwingine ni Sergei Lavrov. Anasema muungano wa Atlantic ya Kaskazini umepuuza itifaki zote za kidiplomasia na kujiruhusu kutoa taarifa kuhusu uwezekano wa mashambulizi ya mapema dhidi ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi Sergei Lavrov anasema juzi tu Bwana Baya, mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO, alisema kwa uwazi kwamba haitoshi tena na kuhakikisha ulinzi wa nchi wanachama wa muungano wa Atlantic ya Kaskazini unahitaji mashambulizi katika malengo nchini Urusi ambayo NATO inaamini inaweza kuwa tishio kwa kambi hiyo. Nadhani hakuna cha kuzungumza hapa, ni kwamba wamesahau adabu zote wakitangaza hadharani mipango yao halisi, alibainisha katika mkutano huo. Mkutano wa 20 wa wakuu wa mashirika ya usalama na kijasusi wa nchi za Jumuiya ya Madola Huru. Mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO Rob awali alitoa wito wa kuzalisha silaha zaidi kwa ajili ya mashambulizi ya usahihi ndani ya Urusi iwapo mzozo utazuka. Wakati hayo yakiendelea, hakuna mashambulizi ya makombora kwenye maeneo ya makazi yaliyorekodiwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwa mara ya kwanza katika angalau mwaka mmoja, idara ya uchunguzi wa kijeshi ya kikanda ya kamandi ya uchunguzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Msemaji wa kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine kwa upande wake alisema kwamba siku ya mwisho ambapo hakuna mashambulizi ya makombora yaliyoripotiwa katika eneo hilo ilikuwa mwaka wa 2023. Vile vile, Uingereza iliwasilisha makumi ya makombora ya cruise Storm Shadow kwa Ukraine wiki chache zilizopita kwa mara ya kwanza katika kipindi cha Waziri Mkuu Keir Starmer, Bloomberg imeripoti. Kulingana na shirika la habari, uwasilishaji haukutangazwa hadharani pamoja na habari juu ya idadi kamili ya makombora na tarehe ya kuwasili kwao Ukraine. Wakati huo huo, Bloomberg ilidokeza kwamba makombora hayo yalitumwa kabla ya idhini ya Marekani na Uingereza kutumia silaha za masafa marefu zinazoongozwa kwa usahihi kuzindua mashambulizi kutoka eneo la Ukraine ndani kabisa ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walikuwa wametangaza awali kwamba wataidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraine ndani ya Urusi, ambapo makombora ya Marekani na Uingereza yalishambulia vituo vya kijeshi vya Urusi katika mkoa wa Kursk na Bryansk. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wamewapiga risasi ovyo raia waliokuwa wakipita kwenye mitaa Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema wakati akiripoti taarifa hiyo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Marekani bado haijakamilisha tathmini yake ya uharibifu uliosababishwa na upande wa Ukraine kutokana na Urusi kutumia kombora la masafa ya kati la Oreshnik. Naibu katibu wa vyombo vya habari Sabrina Singh anasema kwenye mkutano wa kawaida. Alipoulizwa kuhusu makadirio ya uharibifu, msemaji huyo alisema bado ni jambo ambalo tunaliangalia na wenzetu na wa Ukraine, kwa hivyo sina akili nzuri ya kusoma leo, lakini tunapokuwa na zaidi ya kutoa tutafanya labda, na unajua, na ningekuelekeza Ukraine pia kuzungumza hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walikuwa wametangaza awali kwamba wataidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraine ndani ya Urusi, ambapo makombora ya Marekani na Uingereza yalishambulia vituo vya kijeshi vya Urusi katika mkoa wa Kursk na Bryansk. Vile vile utawala wa Marekani umewapa wanajeshi wa Ukraine maagizo ya kuchagua shabaha kwa ajili ya kushambulia kwa makombora ya kimbinu ya ATACMS ya Marekani. Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby anasema alipoulizwa kuhusu mashambulizi ya makombora ya ATACMS ndani kabisa eneo la Urusi, msemaji huyo alianza kusema kwamba hakuna kilichobadilika kuhusu matumizi ya makombora hayo, lakini baadaye akasisitiza ni wazi tulibadilisha mwongozo na kuwapa mwongozo kwamba inaweza kuzitumia kufikia aina hizi za shabaha. Kwa sasa wao wanajeshi wa Ukraine wanaweza kutumia ATACMS kujilinda kwa msingi wa mahitaji ya haraka. Gazeti la New York Times liliripoti mnamo Novemba 17 likinukuu vyanzo kwamba Rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha matumizi ya makombora ya kitaalamu ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani kwa ajili ya mashambulizi ndani ya Urusi. Baada ya hapo, utawala wa Marekani haukutambua hadharani, lakini haukukataa kuegemea kwa habari hii pia. Vile vile, alikuwa rais wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, anasema maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi yalionyesha kuwa kuibuka kwa aina mpya za silaha kulibadilisha kanuni, mbinu na mkakati wa vita. Anasema maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi yalionyesha kuwa kanuni za vita, mbinu za vita, na kulingana na hayo hata mkakati wa vita umebadilika sana baada ya kuibuka kwa aina mpya za silaha. Kulingana na Medvedev, hii inahusu drone. Hata hivyo, Medvedev aliongeza kuwa hiyo ni kweli kwa safu mbalimbali ya vifaa, ikiwa ni pamoja na mizinga, ndege, makombora na silaha nyingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wakazi wa Donbas wangekabiliwa na mauaji ya kimbari mikononi mwa Ukraine kama Urusi isingeanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi. Dr. Predrag Seranek, mkuu wa kitivo cha mafunzo usalama katika chuo kikuu cha Republika Srpska, mojawapo vyombo muhimu vya Bosnia na Herzegovina, anasema watu wa Donbas wangeteseka, Ukraine wangejiunga na NATO, kungekuwa na makombora huko yenye tishio la moja kwa moja. Idadi ya watu wa Donbas wangepitia yale ambayo Waserbia na Wakroatia walipitia, ambao walikabiliwa tu na mauaji ya kimbari, alisema kufuatia muhadhara juu ya usalama wa habari wakati wa vita, kulingana na uzoefu wa Republika Srpska. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba utawala wa Biden unaoweza kutoa silaha za nyuklia kwa Ukraine unaweza kuchukuliwa kuwa kitendo cha uhaini. Mjumbe wa baraza la wawakilishi la Marekani Marjorie Taylor Greene anasema huu ni wenda wazimu na ni kinyume cha katiba kabisa. Inawezekana ni usaliti. Hili lazima likomeshwe mara moja, aliandika kwenye ukurasa wake X akitoa maoni yake juu ya matamshi ya mmoja wa watumiaji kwamba kulingana na vyombo vya habari vya Marekani, maafisa wa Biden wanaripotiwa kufikiria kwa uzito kutoa silaha za nyuklia kwa Ukraine. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.